God says, one day while Moses was taking care of the sheep and goats of his father-in-law Jethro, the priest of Midian, he led the flock across the desert. Are we together then?
Yeah.
He led the flock across the desert and came to Sinai, the holy mountain. There the angel of the Lord appeared to him as a flame coming from the middle of the bush. Moses saw that the bush was on fire, but that was not burning up. This is strange, he thought. Why isn't it the bush burning up? I will go closer and see. When the Lord saw that Moses was coming closer, he called to him from the middle of the bush and said, "Moses, Moses." He answered, "Yes, here I am, Lord." God said, "Do not come near closer. Take off your sandals because you are standing on holy ground." Hallelujah.
Amen.
Na Bwana alibariki neno lake jioni ya leo. Sister, we need to close the door, the window because of the sound. Bwana Mungu na Baba Mungu, nakubariki na kukuabudu na kukutukuza jioni ya leo. Asante kwa neno lako ambalo ni uhai na uzima, mfalme wa mbinguni.
Yes.
Tumelisikiza ukisema nasi, naomba ukalifafanue kwa wazi katika mioyo yetu, likaweze kutuinua, likaweze kutubariki katika jina la Yesu. Ninapungua, wewe Bwana ukaongezeke, nakosekana, wewe Yesu ukaonekane, ili Bwana watu wako wakabarikiwe jioni ya leo.
Mm.
Pokea utukufu, heshima na shukurani, maana wewe ni mfalme.
Yes.
Katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kushukuru.
Amen.
Amen. Amen. Hallelujah. Na portion ambayo nimesoma katika neno la Mungu ni mahali Musa alikuwa already ametoka katika nchi aliyokuwa Misri.
Amen.
Unajua Musa alikuwa kutoka mtoto wake, mama yake akiwa amemficha pale ili asiangamizwe wakati Farao alikuwa anaangamiza wana wa Israeli. Na basi akaonekana na mtoto na msichana wa mfalme na akawa katika nyumba ya kifalme. Lakini in between Musa anatoka nje anakuta Mumisri anadhulumiwa na I mean Muisraeli anadhulumiwa na Mumisri. Na basi Musa anachukulia sheria mikononi na anamuua yule Mumisri. Na anapomuua, kesho yake tena anatoka anakuta Waisraeli wanapigana wenyewe kwa wenyewe.
Mm.
Na basi anawauliza, jana nilikuta ni Mmisri alikuwa anawafinyilia. Basi ndio nyinyi wawili kwa wenyewe kwa wenyewe mnaumizana, mbona hamwezi mkasikizana? Na wakamuinukia wakamuuliza, do you think you are going to kill us the way you did yesterday? Na basi wakati Musa alijua hiyo kisa ilijulikana, akatorosha maisha yake. Hallelujah.
Amen.
Na wakati alitorosha maisha yake, Biblia inasema ya kwamba alipoenda alijikuta kwa nyumba ya mkuhani mmoja anaitwa Jethro. Na Jethro alikuwa na wasichana wake. Tukijua story vizuri, wakati Musa alienda alikuta wale wasichana wakiwa wameleta kondoo, sijui ni kondoo ama ni punda wa baba yake, wakanywa maji, na ikawa kuna wale wa shepherds wengine walikuwa wanawazuia, but Musa aliingilia kuwatetea. This means Musa alikuwa na spirit ya uongozi from the beginning, spirit ya kuokoa from beginning.
Mm. Mm.
Hallelujah.
Amen.
Anakuta wasichana wakiwa wamekataliwa ng'ombe zao haziza kunywa maji na hawa walinzi, lakini Musa anaingilia na anawaokoa.
Mm.
Na alipowaokoa na wakaenda mapema, baba akawauliza, mbona leo mmekuja mapema?
Amen.
Wakamwambia, tumepata mtu mmoja ambaye alitusaidia na akatuokoa, na ndiposa tumekuja mapema, maana amelisha na akanywesha kondoo zetu ama mifugo yetu, yeye mwenyewe ndiye amechota maji na akazinywesha. Amen.
Amen.
Hallelujah. Na basi baba akauliza, mbona mmemwacha?
Amen.
Mngemleta akaje akanywa na akala nasi katika usiku wa leo. Na Musa akawa ameendewa na wale wasichana na akapelekwa katika nyumba ya Jethro. Na alipopelekwa, I believe alielezea story yake. Aliposa Jethro akamaccommodate, akamchukua, akamuuza, akamfanya mtoto wa jamii yake. Na akaenda to an extent akampatia mpaka mke.
Mm.
Akampa msichana wake, akamwambia huyu atakuwa mke wake, mke wako.
Amen. Mm.
Hallelujah.
Amen.
Na basi Musa akawa mahali pale ametulia na akawa akiendelea kulisha wale kondoo. Basi ikawa ile kazi ya wale wasichana hata imepungua, imepewa kwa mikono ya Musa.
Mm.
Musa akawa yeye ndiye anaenda na kondoo zile za baba yake, Anazipatia maji. Kuna siku moja Musa alijipata akiwa katika kuzielekeza na akaona mahali pale alipokuwa maybe hapana green grass vizuri, na basi akafikiria kuzipandisha huo mlima ambao Jehovah God says katika neno lake ya kwamba ni mlima mtakatifu, na akawa amezipandisha mahali pale ili zikaweze kupata green pasture vizuri, zikakule na zikaweze kushiba vyema.
Mm. Mm.
Amen.
Amen.
Kuna jambo ambalo Bwana wa Mungu, Bwana wa mbinguni ameweka ndani yangu jioni ya leo, ya kwamba wakati uko katika hiyo kazi, uko katika hiyo nyumba, just do it in a fear of God.
Mm.
Usikaifanye tu kwa sababu ya kufanya, usikafanye tu kwa sababu ni siku unapitisha ipite uhesabiwe mshahara.
Mm.
Just do it as you are doing the service to the Almighty God.
Mm.
Hallelujah.
Amen.
Musa yeye alikuwa afuatwi na Jethro kule anapeleka mbuzi. Yeye alikuwa anatoka asubuhi na jioni anarudi tena kwa nyumba.
Mm.
Lakini yeye mwenyewe akajionea hawa mbuzi mahali hapa hapana unono, hapana utele. Kwa hivyo akafikiria kuzipandisha kwenye mlima wa Sinai ambao the word of God says it's a mountain, it's an holy mountain.
Mm. Mm.
Na wakati alipopanda hapa ndipo alikutana na muujiza wake na baraka zake. Amen.
Amen.
I believe haikuwa mapenzi ya Musa kukaa kuoa mke na kukaa kwa kina mke.
Mm.
Honestly, hata it makes sense. Lakini juu ya situation na hakuwa na la kufanya, ilimbidi akaoe na akakaa pale.
Mm.
Tena to make the matters worse, badala ya atoke nje kutafutia mke wake, ni kondoo za baba mkwe anaendelea kutunza.
Mm.
You see it? Hallelujah.
Amen.
Glory be to God.
Amen.
But when alifanya kazi hii katika moyo wake na katika pale kujiulizanga sasa, what will future bring?
Mm. Mm.
Because I know he was asking these questions. What will future bring?
Amen.
Hallelujah. Mimi niko hapa, nchi hii sijulikani, na sasa mimi nimeingia, nimepewa mke na nimepewa zile kondoo wenye wale wasichana walikuwa wakitunza, including even my wife.
Amen. Mm. Mm.
Sasa mimi ndo nazishughulikia. Future yangu itakuleta nini?
Mm.
Na mara nyingi tunajiuliza maswali kama haya.
Mm.
Tuko hapa kwa Waarabu, unajua wengine tuko wale walitoka katika nyumba kazi zao nzuri nzuri kule Kenya.
Mm.
Wengine tulikuwa na mabiashara mazuri mazuri.
Mm.
Wengine tulikuwa kwa ngoma ambazo ni familia tumeolewa zilikuwa zimekita, zilikuwa zimenawiri, lakini tukajipata tumeondoka. Na leo hii tunajipata tuko kwa nyumba za Waarabu tukiitangwa.
Mm.
Every second ni tayari, every second ni tayari. Hallelujah. Na sometimes huwa ukiingia kwa nyumba yako kulala, huwa unauliza Mungu, na hii inanielekeza wapi?
Amen. Mm.
Nitamalizia wapi?
Mm.
Yaani unajaribu kupiga picha na like haingiani. What you are doing now and what you used to do in your own country. Hallelujah.
Amen.
Musa alikuwa mahali pale. Alikuwa mahali pale akijiuliza. Na sasa hizi kondoo nilikuwa nazoea jioni, narudi asubuhi, narudi jioni. Asubuhi narudi jioni, na maisha itanifikisha wapi? Hallelujah.
Amen.
But the time came. Wakati alifanya kazi ile kwa moyo wake, moyo msafi, pasipo kutaka kumpendeza huyo Jethro, kupendeza huyo mke wake, kupendeza ile boma, alifanya tu like a service to God.
Mm. Mm.
Na alipopandisha wale kondoo katika mlima ule, the word of God tells us ya kwamba Mungu wa mbinguni akamtokelezea.
Mm.
Malaika wa Mungu akatokea ni kama moto in the bush but not burning. Na akaambiwa Musa, mahali ulipo ni mahali patakatifu.
Mm.
Usikaende behold, maana ni mahali patakatifu.
Mm.
Kuna neno lingine Mungu ameweka ndani yangu. Si kila moto ambao ni wa destruction.
Amen.
Hallelujah. Glory be to God.
Amen.
Maybe Musa alipoona moto aliogopea akakimbiza zile kondoo zisiweze kuchomeka ama kuteketea katika moto, ama yeye mwenyewe akajificha na kuokoa maisha yake asikafie katika ule moto.
Mm. Mm.
But Jehovah God Almighty anapoleta moto katika maisha yetu, sio yote inakuja kutuangamiza.
Mm. Mm. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Moto uliokuja kwa sababu ya Musa, uliokuja ulikuwa ni moto wa wema, ulikuwa ni moto wa baraka, ulikuwa ni moto wa kubadilisha maisha ya Musa, ulikuwa ni moto wa kuturn around maisha ya Musa.
Mm. Amen. Mm. Amen.
Na wakati ule Musa alikuwa pale akijiuliza, what will life bring to me?
Amen.
Yeye Mungu anamtokelezea, anamwambia mahali uliposimama ni mahali patakatifu. Hallelujah.
Amen.
Na hapo na hapo maisha ya Musa yakachukua mwelekeo mpya.
Amen.
Glory to God.
Amen.
Because the word of God tells us, ukiteremka chini, ya kwamba aliambiwa arudi na kisha akarudi kule ametoka. Maana Mungu anamwappoint na kumchagua ili akaokoe wana wa Israeli Katika nchi ya utumwa ya Misri.
Mm.
Mungu akamwambia Musa, nimeona kilio cha watu wangu na nimesikia sauti zao na nimeona jinsi wanavyotendewa na wale wa Misri, na basi ninakutuma na ili ukaweze kuwaokoa na kuwaleta katika nchi ambayo niliahidi babu zao.
Amen.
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 Glory be to God.
Amen.
Jehovah God has our final say. It doesn't matter where you are in today.
Oh, yes.
It doesn't matter the situation you are in today. It doesn't matter watu wamekufix kona gani leo.
Mm.
It doesn't matter maneno yanayotoka kwa vinywa vyao kwa ajili yako.
Mm.
But it's the Almighty God who has our final say.
Amen.
They will talk. They will mock.
Mm.
They will speak.
Mm.
They will gather. Unajua wengine hata hawana adabu kukusanyika kuweka vikao wakisema tu kwa niaba yako.
Mm. Mm.
Yaani ukaimagine even wasting their time and their energy kutengeneza vikao wakisema vile kulivyo pale umefika wewe, hata una uwezi zaidika, uwezi, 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 wakisemanga.
Mm. Mm.
But they don't know what our daddy is saying about us.
Mm. Mm.
They don't know what he is planning about us.
Mm.
Hallelujah.
Amen.
Glory be to God.
Amen.
Jehovah God akamwambia Musa, nimekuchagua ukaweze kuwa mkombozi kwa watu wangu wa Israeli.
Mm. Amen.
Jioni ya leo nataka kukuhakikishia Mungu wa mbinguni amekuchagua kwa ajili ya baraka zake.
Amen. Amen.
Huo moto ulio ndani yake sio wa kukuteketeza.
Mm.
Kama vile moto huo haukuwa wa kuteketeza Musa, hivyo ndivyo nawe moto huo uko ndani yake sio wa kukuteketeza, sio wa kukumaliza, sio wa kukufanya ukasahaulike, sio wa kukufanya ukakaa pale chini mavumbini.
Mm. Mm. Amen. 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 Mm.
Haleluya!
Amen.
Huo moto ni wa kuleta utukufu wa Mungu katika maisha yako.
Amen.
Glory be to God.
Amen.
The fire you are in today ni wa kuleta utukufu kwa ajili Mungu wa mbinguni ni Mungu ambaye ni wa haki, hadhihakiwi.
Amen. Mm.
As long as our ways, as long as our matendo yetu na tabia zetu, mienendo yetu inamtukuza Mungu, moto ulio ndani yake sio wa kukuteketeza.
Mm. Mm. Amen.
Amen. Na sio kumteketeza Musa.
Amen.
Glory to God.
Amen.
Musa aliona na hata akawa anapendeza kwenda kuchungulia kuona unawezaje kuna unawaka na uchomi.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Utakuwakia lakini hautakuchoma. Utakuwa unauchungulia tu. Unashinda huu moto unawakaje na uniteketezi.
Mm. Mm.
Hauteketezi imani yako, uteketezi stand yako na Mungu wako.
Yeah. Mm.
Yaani unawaka tu but haukuteketezi.
Mm.
Haleluya. It is because ni moto wa kukuletea utukufu na kuinua maisha yako kiwango kingine, na ili watu wanaokuangalia, watu wanaokuzunguka wakisema, wakaweza kuona Mungu unayemtumikia na wakaweza kumfahamu na hata wakaweze kuja kwa huyo Mungu na kumtumikia huyo Mungu na kumpenda huyo Mungu.
Amen. Amen. Mm. Mm. Amen.
Through you many will come to the Christ.
Mm.
Hallelujah.
Amen.
Through your stand, through your faith in God, through you, I'm telling you.
Mm.
Wengi wanasema hapana, nataka yule Mungu wa Joyce. Au huyo ni huyo nimemwinulia mkono.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Nataka huyo Mungu wa Winnie. Huyo mimi nimemwinulia mkono. Vile anaweza akatenda.
Amen. Mm.
Sio sijasikia na wengi.
Mm.
Hallelujah.
Amen.
Glory be to God.
Amen.
And so God is going to lift our lives.
Mm.
God is going to bring us to our destiny.
Mm.
God is going to brighten our future.
Mm.
Our future will not always be doomed.
Mm.
Haitakuanga tu wakati wote iko tu giza. No, it can't be on. It